Kamoja.
DCP, DCP, Harambee, Harambee. Hey, leo nimefurahi. I'm very happy to see very many young people wenye wamekuja kusimama na sisi na wanasimama na chama and the people who believe in the leadership of the DCP. Kwa hivyo mimi nawashukuru na nawaambia tuendelee. Nataka kusema politics is not about the government. It's about the people. And the people, nyinyi, you are part of the people. Kweli ama si kweli? When you are part of the people, it is you to help us change what happens normally. Sasa ndio iweze kuwa favor ama namna gani? So hapa tukubaliane sisi wote twende tu register kama voter and we mobilize the others. The next tuhakikishe tumeamka mapema, tumeenda hapo polling station, kura tumepiga. Because what I have realized as a young person, hauna maisha kwa hii Kenya. Kasongo juzi amesema he will not talk about the striking lecturers because the minister is there. Kweli ama si kweli? He went ahead to talk about the roads. Mahali anajua kuna kitu atakura, kwani hakuna minister wa roads? He went ahead kuongea maneno ya housing. Kweli? Hakuna minister wa housing. Lakini ikifika ni mahali ya kuongea maneno ya youth, that is where he draws the line. Ama nani wanasaidika na lecturers? Wakati lecturers wako nyumbani, who are suffering? Yeah? Yeye because he doesn't feel that. That is why he said maneno ya lecturers being on strike, hiyo sio ya, hiyo ni ya mimi. Lakini ya barabara kwa sababu kuna 10%, ya building kuna 10%, ya stima 10%, na hiyo mshahara analipa nyinyi hampati. Sasa hiyo he draw the line. Nyinyi muendelee kuumia, hivyo ndio anataka. And it is your time. Tutabadilisha na hiyo kura, na pia vile tumesema tusinyamaze, because if we don't fight for justice tutaumia sisi wo. I was the first one to be arrested. Ati mimi ndio nilikuwa na mobilize Gen Zs. Kabla hawa washikwe, mimi ndio nilikuwa nimeshikwa wa kwanza. Nikamuuliza Kasongo, ni ukweli nimemobilize hapa Nairobi sawa, na Kisumu nani ameenda? Ni mimi. Mombasa ni mimi nimeenda. Nyeri ni mimi nimeenda. Huko kwingine kote ni mimi nimeenda. Na kama ni mimi, si inaonekana niko na nguvu kuliko wewe? Si uondoke kwa kiti nikalie. If I can be able kumobilize Gen Z Kenya mzima, yeah, si aondoke nikalie, si nikumaanisha niko na support.
Haya.
Na kwa sababu lazima asigizie vijana. Sasa na ndio nasema we must fight together na so that we can be able to get justice.
Thank you.
Mungu awabariki, lakini mkirudi, please talk to those young ones.
Thank you.
Tuhakikishe wamepata nini? ID na wameregister kuwa kura. Harambee! Nairobi sisi tuko one time.
Asante.
Na pia mkirudi kwenu nataka msalimiane. Mungu awalinde, Mungu awatendee mema na tuendelee kusimama na chama ya DCP.
Thank you, thank you, thank you.
Asanteni.
Mwingine naita ni our governor aspirant for Nairobi, Irungu Nyakera.
Asante, asante, asante sana. Harambee! Harambee! DCP! DCP! Asante, asante sana. Your Excellency Rigathi Gachagua, all the leaders hapa hivi na my youth. Mko sawa? Let me first take the opportunity to thank wale terrorists. Si mnawajua? Hapa terrorists Wanjiku na terrorist Kawanjiru. Si ndio? Tuwapigie makofi. Hawa terrorists wamefanya kazi mzuri sana ya kutushikanisha hapa siku ya leo, na thank you so much, Your Excellency, for putting Wanjiku to be on top of this team. Kwa vile from the beginning I remember as soon as alipo hiyo kiti alituambia anataka kufanya hii forum, na akasema hii forum Ndio anataka youth wajue hii ni chama yao. 75% of Kenyans are below the age of 35. 29% are between 18 to 34, na wengine ni wale wadogo. That means that the future of this country is this generation. Hao wengine are only 25%. And currently, 67% of wale watu wenye wako unemployed are youth between age of 15 and 34. Hao ndio unemployed. Meaning we need the youth voice. Ndiposa nimesikiza the leaders who have spoken. Wameongea about maandamano, about demonstrations na about the rights za every Kenyan. Demonstrations na maandamano iko katika constitution. Kwa hivyo mtu asikatuambie tusikaandamane, mtu asikatuambie tusiongelee about our rights. The only thing I can pray na niombe, Your Excellency Party Leader, is create a team ya kina Edgar, kina Wakili Mureu na other lawyers. I'm sure iko watu wengi sana wanataka watashikana na sisi so that we have wale wakili wenye wataongelea watu wetu, the young people, wakishikwa, wakiwekwa jela bila malipo, si ndio? Na pia tukuwe na bond tuweke pale hivyo so that mtu akiwekwa ndani, kwa sababu sijui kama ule kijana msafi ati ameongea vibaya juu ya a certain MP, anampeleka kule kotini. We should not allow it. And Your Excellency, tafadhali tutafutie team ya to fight for our rights. Nikimalizia, Your Excellency, umeongea about education. Na mara nyingi sana unaongeanga about education because that's the future. But we have seen what this current administration has done about education. Mimi nasemanga education inafanyanga mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wakae meza moja, na it gives us a future and a hope. So when we see HELB imenyang'anywa, imestopiwa, we feel their future ime. When we look at, kama leo nimeona Pwani University, Egerton University wamefunga wakifuatilia JKUAT wenye walifunga. Hakuna lecturers hawezi kulipwa, lakini watu wanajaa kule State House wakipatiwa pesa ili wadanganywe. It means the priority ya nchi iko in the wrong hands.
Thank you. Thank you.
Your Excellency, mimi nikimalizia ni ile maneno ya voter registration.
Thank you, Governor.
Tunaongea about the young people to be the voter to register to vote. Tumeona in the currently wenye wana register for votes, tunaona even watu wa kutoka Burundi, watu wa kutoka Uganda na kule kwingine Ethiopia wanaitikishwa kuvote, kuregister to vote. Refuse. We have to fight it. Sisi wenyewe, let us ensure tumeregister vote. Hiyo vote yetu ndio itapeleka watu nyumbani. Na ukienda pale kwa polling station uone mtu wa Burundi ana vote, ana register kuvote, piga picha, sio?
Asante. Asante, Governor.
Aondolewe hapo hivyo.
Thank you, Governor.
Na nikimalizia, tumeona tuko na yetu wa pale Kariobangi ule, tumshikilieni.
Thank you.
Hii ndio akue wetu wa kwanza huku Nairobi kuchaguliwa kama DCP. Sisi tumejitolea over the next 3 weeks tutakuwa kule Kariobangi tukifanya hiyo siasa, tushikilie kijana wetu.
Asante.
Na Nairobi tunajua, mimi nasimama governor huku Nairobi, kwa pamoja. Mimi najua Wanyoike akiingia watu watajua DCP ndio chama cha Nairobi, si ndio? Mtaitikia tuende hiyo safari sote pamoja.
Thank you very much. Thank you.
Asante sana. Mimi ni kuwaomba muendelee kutushikilia na muendelee kushikilia His Excellency Rigathi Gachagua na youth ndio chama.
Thank you. Thank you. Wacha ni Governor. Asante.
Asanteni sana.
Asante. Kwa mwingine kidogo kidogo jamaa. Wacha niwaitie sasa seneta wetu kijana kutoka Kiambu, Seneta Karungo wa Thang'wa. Dakika moja, seneta.
Hey, hey. Unajua sote tunangojea kusikiza Riggy G, si ndio? Na sababu sisi ni mavijana, si ndio Riggy G aendelee kuongea?
Lakini kabla aseme kitu, sababu mimi ni bro mkubwa, sisi sote ni matop shota. Sisi sote tunaambia yule Kasongo, wewe leta hiyo pesa. Raundi hii tunakubali tutakukula, lakini 2027 hatukupei. Umeshika hiyo? Ukiona Kasongo unajua raundi hii tunakukula, lakini 2027 hatukupei. Mama ndio hayo. Harambee! Nikimalizia, umesikia Kasongo amesema nini leo? Amesema hivi karibuni wataanza kuration stima ati kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Yaani yako na akili timamu, wakati unahitaji stima ndio anazima. Raundi hii nataka kuambia vile anataka kufanya, anafanya rihaso ya kuiba kura. Ndio anaanza kufunga saa 11, ndio ule wakati wa kuhesabu kura. Na tunamuona 18. Neguo kana tiguo. Tulimuona ameenda hapa Ethiopia, amebusubusu huyo prime minister huko akifungua dam. Si ndio? Lakini akirudi Kenya anafanya power rationing. Huyo ni mtu mwenye akaona akili timamu kweli? Tumeambiwa hapa na DPL, Malala amesema ule jamaa ametupatia ile Hustler Fund ya shilingi 500. Wewe kama ni mfanyikazi wa serikali ama mfanyikazi mahali popote na unalipwa shilingi 15,000, Kasongo huwa anachukua 2,000. Taxes ya SHIF, taxes ya NSSF, taxes ya housing levy anachukua karibu 2,000. Anachukua zako 2,000, alafu Hustler Fund anakupatia 500. Huyu ni mtu anafikiria mafikiri. Harambee! Unajua nimesikia hapa yule Riggy G ndiye top shotter, si ndio? Si ndio top shotter? Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Si tumuamshe na anthem ya top shotter. Tumuamshe na anthem ya top shotter. DJ, hebu tusikie top shotter, tujue ni nani top shotter.
Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter.